Ngoja niende, atanishtukia. Nitakupa taarifa yoyote nitakayoipata. Haya, bye. Haya, sawa.
Lidia, mbona umechelewa sana hivyo bafuni?
Napenda kuoga, alafu bomba lilinisumbua kidogo, ila maji yanatoka meupe mazuri. Mimi napenda kuoga. Alafu maji ya kwetu kule ni mekundu, ya huku meupe. Nimeoga vizuri, nimetakata, nimeoga,
Nataka mume.
nimetakata.
Mtoto wa musti. Basi siku moja tuoge wote. Twende tuoge wote siku moja bwana. Chelewe vizuri hata saa moja. Ila aka katoto kapozi aka.
Section E. Huh? Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ni mchongo. Tuache maisha kuwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitaa imtaki mumewe, pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotuachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitaa inaugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu kiukweli mwanetu, we mhalifu. We mhalifu, ni mhalifu, mhalifu ukweli mwanetu, we mhalifu.
Ndugu yangu, miaka miwili sasa naona na hakuna mtoto. Shida iko wapi?
Piusi, changamoto.
Changamoto gani? Unajua mtoto ni heshima katika familia. Mtoto anaonyesha kwamba umekomaa, hata wazee wanaanza kuamini ukiwa na mtoto. Sasa miaka miwili unaishi na mwanamke kimya kimya, bila bila, vipi? Eti gondo. Na ukiwa mzembe hivyo, mwanamke atakukimbia au vijana atakupigia, ndoa yako itayumba. Si unanielewa vizuri? Shida iko wapi sasa?
Piusi, hata mimi nina hamu sana kuwa na mtoto, Tangu nilipomuoa mke wangu Wema, nimejitahidi sana kupambania hilo jambo, ila imekuwa bila mafanikio. Baadaye niliamua kwenda kumuona daktari. Nilipomuona daktari, majibu aliyonipatia, aliniambia mbegu zangu hazina uwezo kabisa wa kurutubisha nikapata mtoto.
Basi pole sana.
Nishapoa,
Sasa Gondo, siku zote si mbona uniambie ndugu yako eh? Umejaribu kutumia dawa za kienyeji, mitishamba na nini?
nimetumia sana tu bila mafanikio, lakini kuombe kitu Pius, hii iwe ni siri baina yangu mimi na wewe. Hata mke wangu Wema hafahamu chochote kuhusiana na hili.
Hiyo siwe na shaka. Na najua umetunza siri kwa muda mrefu mpaka leo hujaniambia. Hata mimi nitakutunzia siri. Unachotakiwa kufanya sasa hivi katika ndoa yako ni kuongeza upendo. Mpende sana mwanamke ili kuficha madhaifu hayo. Mpende muda wote, usiku mchana, unakuwa naye.
Nashukuru rafiki yangu Pius.
Kula kula kula. Chakula kinapoa. Pius kula.
Wewe dada. Wewe dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Naitwa Amo. Wewe ndo nani?
Kwa nini unahitaji kunifahamu?
Wewe unataka kunifahamu zaidi mimi. Ndio maana mimi nataka kukufahamu wewe.
Kivipi? Mbona kama sijakuelewa hivi?
Wewe ni mwandishi wa habari?
Ndiyo, mimi ni mwandishi wa habari.
Nyie kwenye kazi yenu ya waandishi wa habari mnaruhusiwa kumfanyia mtu mahojiano bila ridhaa yake?
Bila ridhaa? Kwa nini?
Kuna siku uliwafanyia vijana wangu mahojiano kwenye biashara yangu ya mafuta. Unakumbuka?
Ah, kumbe wewe ndio mmiliki. Basi kumbe tunaweza tukaongea vizuri.
Sijakusimamisha hapa kwa ajili ya kuongea vizuri mimi na wewe. Ila nimekusimamisha hapa kukupa onyo. Usifuatilie biashara yangu.
Kwa hiyo unanitisha ama?
Sikutishi. Ila kwa usalama wa maisha yako, kaa mbali ya biashara yangu. Nimekwambia anaitwa Amo. Nikumbuke hilo jina.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Leo tunaenda kuonesha demu wangu. Na demu mkali katoka bushi huko, si wapi, si Mbozi huko, nakwambia. Demu mkali kishenzi, mshamba mshamba mmoja hivi.
Acha bwana wewe.
Nakwambia. Ila sasa kinachonishangaza yule demu usiku halali. Halali nakwambia, nisipolala mimi naye halali. Yaani tunaweza tukalala tunapiga story tu mpaka asubuhi.
Anajua utambaka. Nataka kumfahamu huyo demu.
Kutoka bwana.
Nataka nikamuone.
Tunaenda. Ndio tukamwone.
Kuna muda nimpe songi. Najua
kuhesabu moja mpaka 10. Moja,
moja, mbili, tatu,
nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Mafuta yameisha.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E.
Abduli. Usiwashe sigara huko. Shemeji yako atajisikia vibaya. Vipi bwana? Agodo.
Unaoaje mwanamke ambaye hamwendani tabia? Unaoaje mwanamke ambaye hapendi sigara? Oa mwanamke ambaye mnaendana.
Abduli, nilishakwambia hatuna kama sisi hatuna tabia nzuri. Lydia! Lydia!
Be!
Lydia!
Be!
Njoo msalimie shemeji yako.
Mimi nimechoka. Nimefanya kazi nyingi, nimechoka.
Shemeji.
Be.
Yeah. Mabodo wewe. Mabodo. Shemeji.
Be.
Yeah, Mabodo. Hivi Mabodo. Kwa hiyo analala huko chumbani kwako.
Huyo, yani huyo ni shemeji yako na natarajia ipo siku tuje tulale. Yaani awe wangu.
Sema mke wako.
Awe mke wangu.
Umemwambia?
Awe mke wangu. Hapana kabisa. Hapo atakuwa amesikia.
Ah, Mabodo una bahati. Kwa hiyo alikufuata.
Yeye mwenyewe alikuja.
Akasema anakupenda.
Eti mtu ametoka kutoka stendi kuu. Mpaka huyo mpaka huyo ofisini. Mpaka ofisini. Eti akaanza kunitishia. Mimi mchawi, nitaua mtu nikilala na limba. Kwa. Lydia.
Be.
Njaa inauma shemeji.
Chakula kiko mezani.
Sasa wewe kwa nini hutaki kutoka usalimia hata ndugu rafiki zangu?
Nimechoka.
Haya shemeji, nitakuona siku nyingine.
Haya, karibu.
Tamuona. Kwa. Lydia. Lydia. Ah. Limekutosha koti kumbe.
Kumbe ukiwa na rafiki yako unakuwa na furaha hivyo.
Hamna, yule ni rafiki yangu tu, yani akijaga napenda kucheka naye. Umechukia?
Hapana, tukibakigi wote unanunaga.
Umechukia?
Hapana, sijachukia.
Sababu nilikuwa namwambia, nilikuwa namdanganya rafiki yangu kuwa wewe mpenzi wangu umeshakuwa mke wangu.
Sijachukia. Lakini hapa nimepapenda. Naweza tu nikabaki.
Mimi nishakwambia hapo wewe ni kama nyumbani. Ujisikie huko nyumbani.
Asante, mimi hapa nimepapenda. Sana sana. Naweza tu nikabaki, nikawa naenda Musti na rudi.
Nilikwambia sio musti, sema musti.
Musti.
Musti. Wako.
Nimeanza kuwa kama wa mjini.
Umekuwa kama wa mjini sasa.
Nitazoea kidogo kidogo.
Kweli? Sasa nataka na kuna wakati nitakuwa nakufundisha na nyimbo kidogo uimbe.
Najua kuimba, bibi yangu anajua.
Unajua? Kuna nyimbo yetu sisi tunaimbaga na rafiki yangu.
Nifundishe nikuimbie.
Kuna nyimbo moja hiyo. Najua kuhesabu 1 mpaka 10. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
1 2 3 4 5 6 7 8.
2 3 4 5 6 7 8 9.
Oya section E, hii ndo section E.
Section E,
Oya section E, E, no section E.
tupa mbali uhalifu.
Bibia, mbona umechelewa sana hivyo bafuni?
Napenda kuoga, alafu bomba lilinisumbua kidogo.
Njoo msalimie shemeji yako.
Mimi nimechoka. Nimefanya kazi nyingi, nimechoka.
Shika hela hii. Utatafuta bodaboda. Utawaambia kupeleke sehemu yenye guest nzuri ulale. Sawa?
Asante
Haina shida.
kaka, asante sana, nashukuru sana, mmenipa hela. Lakini kaka, nimeona nikiitafuta bodaboda na mimi ni mgeni, sikujui kokote ninakokwenda. Nimeona kaka, kwa kuwa wewe ni mtu mwema, umenipa na hela yote hii, bora nikalale tu kwako.
Dada, mimi ni mtu mwema, sina shida yoyote. Na mimi pia wewe, mimi nimekuona wewe ni mtoto wa kike, kwa hiyo mimi nakuonea huruma pia wewe mwenyewe.
Asante sana.
Hata usijali.
Naam boss. Mafuta. Ah. Ziko dumu ngapi? Ah, dumu 20. Dizeli petroli? Ah, basi haina shida. Dakika 30 nitakuwa hapa. Lidia. Lidia.
Hey, kaka.
Mimi natoka kidogo. Kuna mteja wangu ambao kanipigia simu hapa. Inabidi nikamwachie mzigo.
Mbao.
Una hela yoyote hapo?
Ilibakia tu 30. Alafu gesi imeisha kaka.
Ah, okay. Hapo ongezea hii hapa. Utaenda kujaza mtungi mkubwa.
Asante kaka.
Haya.
Nem. Maisha yaliyokosa usawa, visasi, roza, dhuruma, rushwa ikawa manpower, ndo alikufa bila huruma. Nguvu ya madaraka ndo ilozaa revenge. Sasa watu wanahitaji usalama na kuja kama Mona Lisa. Justice kwa kila uhalifu, mimi nitasimama, ziache plan A B oath ya section E. Usinite Mkorea mweusi, beba pain nayo feel. Basi afande tunza kiapo, iwe pumziko la jamii, ili hata toto akilelewa isiwe kimbilio ujangili. Achana na ubizi wa mtaa, wapate muda wa kujijali, ifahamike kwa silaha nkulinda uhai na mali. Zika maamuzi ya mabavu, kweli we sio serikali. Waone huruma single mother, bado anaishi njaa kali. Uhalifu haunaga sura, jua maisha nkitenda wili. Upendo, uzalendo na utunza ndo jibu la kila swali. Uzito wa pumzi kuitunza uhai usigeuke kamali. Nem. Huh? Section E. Huh? Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi. Mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Hakuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotuachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu, kiukweli mwanetu we mhalifu.